Mafuta ya mzaituni ni mafuta ambayo yamepata umaarufu kutokana na umuhimu wake kwa afya ya binadamu. Ni mafuta ambayo hayagandi kwenye joto la kawaida na ni mafuta ambayo yana virutubisho vingi muhimu kwa afya. Mafuta ya mzaituni ni mafuta yanayokamuliwa kutoka kwenye matunda ya mzaituni. Kwenye video hii tufahamu faida za kiafya ambazo mtu anaweza kuzipata kwa kula matunda ya mzaituni. Haya ni matunda madogo kutoka kwenye mti wa mzaituni. Kama yalivyo mafuta yake, pia yana virutubisho vingi muhimu kwa afya. Japo upatikanaji wake nchini ni mchache, ila kuna baadhi ya watu wanalima mizaituni na pia unaweza kuyapata kwenye supermarket. Matunda ya mzaituni yana wingi wa viondoa sumu mwilini pamoja na vitamini E ambavyo husaidia kusafisha mwili na kuzikinga seli za mwili zisiharibiwe kirahisi. Hivyo matunda ya mzaituni ni kinga ya saratani na ni kinga ya matatizo ya uzeeni kama vile kupoteza kumbukumbu yanayosababishwa na kufa kwa seli za ubongo. Matunda ya mzaituni yana wingi wa madini ya chuma ambayo yanasaidia katika uzalishaji wa seli nyekundu za damu. Hivyo ni muhimu kwa watu wenye matatizo ya upungufu wa damu au anemia. Yana madini ya shaba ambayo husaidia kuimarisha afya ya moyo. Yana madini ya calcium ambayo husaidia kuimarisha mifupa, misuli na mishipa ya fahamu mwilini. Ulaji wa mara kwa mara wa matunda ya mzaituni yanasaidia kuimarisha afya ya moyo kwa kupunguza mafuta mabaya ya cholesterol mwilini. Yanasaidia kushusha shinikizo la damu kwa watu wenye presha ya kupanda. Matunda ya mzaituni yana wingi wa nyuzi lishe ambazo zinasaidia kuimarisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula na kusaidia kutibu matatizo mbalimbali ya tumbo na kulainisha choo. Pia nyuzi lishe ni kinga ya magonjwa ya moyo. Kama upo kwenye diet ya kupunguza uzito, nyuzi lishe na mafuta kwenye matunda ya mzaituni zitakusaidia kuhisi tumbo limejaa kwa muda mrefu bila kula. Vitamini E kwenye zaituni inaweza kukusaidia kuondoa maumivu na uvimbe mwilini kama kwa watu wenye bawasiri. Baadhi ya virutubisho kwenye matunda ya mzaituni, tafiti zimeonyesha vina uwezo wa kuzuia ukuaji wa seli za saratani kwenye matiti, utumbo mpana na kwenye tumbo la chakula. Kuhusiana na hilo, bado tafiti nyingine zaidi zinahitajika kuthibitisha uwezo wa virutubisho vya zaituni kudhibiti seli za saratani kwa binadamu. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.